Lakini tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba mawakili katika eneo la Magharibi leo wanaandamana katika mji wa Kakamega baada ya wakili Hillary Obilo Olunga kuuawa na watu wasiojulikana majuzi na gari lake kuibiwa. Mawakili wanalalamikia kujikokota kwa maafisa wa polisi kufanya uchunguzi. Willy Lusige na mengi zaidi.
Mawakili katika mahakama ya Kakamega leo wanaandamana kulilia haki ya mwenda wao ama mfanyikazi mwenzao aliyekuwa wakili katika mahakama hii kwa jina Hillary Obilo Olunga. Aliweza kuvamiwa na wezi tarehe 29, ilikuwa Jumamosi ya mwezi uliopita, na akapigwa na wale wezi walioweza kumwibia gari pamoja na simu yake na bidhaa nyingine katika eneo la Bishop Stam alipokuwa anatoka shughuli zake jioni na kuelekea kwake nyumbani. Alipatikana asubuhi wa kuamkia siku hiyo akiwa katika mtaro akivuja damu, na alipopelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega aliweza kutibiwa, lakini hali yake ikawa mbaya, akapelekwa katika hospitali ya Eldoret na kule kwa bahati mbaya aliweza kupoteza maisha yake. Maafisa wa polisi kufikia sasa hivi wameweza kumkamata mshukiwa mmoja ambaye ameweza kufikishwa mahakamani na kuweza pia kupata gari la wakili huyo, lakini mawakili wamesema hawajaweza kufurahia ule uchunguzi pamoja na ile kasi ya maafisa wa polisi kuweza kutegua kitendawili cha mwenda zake, labda kuweza kupata picha kamili ni nini iliweza kusukuma mauaji hayo. Je, ilikuwa ni wizi wa kawaida ama ilikuwa ni masuala ambayo yanahusiana na kazi yake? Ni muhimu nizungumze na wale ambao alikuwa anafanya nao kazi. Karibu sana kwenye KTN News. Tutaanza na jina lako na tuambie mbona leo mmeweza kuandamana.
Kwa majina naitwa Sylvia Ashisa Muhanda. I'm the Vice President, Law Society of Kenya, Kakamega Chapter. Today we are here to demonstrate and to be in solidarity with the family and all legal fraternity in regards to the death of our colleague Hillary Olunga Obilo. Hillary Olunga Obilo served as the chapter treasurer for, as at today, he was serving his second term as the treasurer of the chapter. We are equally worried on the nature and how the DCI is conducting this matter. So far, two people have been arraigned and have been arrested because the car was recovered in Kisumu when it had been placed for sale. And we just pray that the DCI and the relevant officers expedite the process of having justice to our brother. And the body of Hillary will be laid to rest in Kitale on the 14th of March this week. And in solidarity, we also want to thank the judiciary. We issued a notice, and this week, no advocate will attend to matters in Kakamega Station. And they are aware. All matters involving advocates, we are not attending court this week, for we are mourning. We are in solidarity with our colleague, and we want to show the members of the public that an advocate is just a mouthpiece of their cases. And we should be allowed to do our work peacefully and without any form of threats and intimidations. Thank you.
Do you treat this as a normal case of robbery or do you think there's something behind it?
As at now, we can't ascertain the intention of those who injured our colleague because investigations are ongoing. We can't make a conclusion that it was a targeted injuries, targeted robbery, or the intention of the robbers. Maybe as the investigations go on, we will ascertain the intention. Yes.
So hii ni picha yake mwenda zake ambaye alikuwa wakili na ameweza kuuawa katika kisa ambacho ni tetanishi, na nahisi ni muhimu pia kuweza kuzungumza na baadhi ya wanasiasa ambao wameweza kufika hapa kuweza kutoa rambirambi zao na pia kuweza kutoa zile hatma ambazo mnatarajia. Wewe ni mwakilishi wadi na unapoona wakili ameuawa katika hali kama hii, labda ni picha gani inayokujia?
Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kwanza tukumbuke kwamba mawakili ni watu muhimu sana kwa jamii, kwa sababu hao ndio hujaribu kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kwa hivyo inakuwa tendo mbaya sana ikiwa mawakili wetu wataanza kuuawa kiholela. Na la kushangaza utakuta kwamba hata baada ya mshukiwa mmoja kushikwa, amepelekwa nani, akapeleka polisi hadi ambapo gari lilikuwa. Lakini cha kushangaza unakuta kwamba polisi hawakuchukua hatua kujua hilo gari lilifika vipi pale, wakawacha wale watu wengine, na huyu mshukiwa mmoja tu ndio bado ameshikiliwa. Sasa cha ajabu, DCI anafanya kazi yake kulingana na vile inatakana, manake jambo muhimu ingekuwa kwamba wale wengine wote wangeshikwa na wachukuliwe kama mashahidi au nini wale watu ambao wamehusika kwenye hicho kitendo. Ikiwa kweli tutaona mawakili wanauawa kiolela hivi alafu DCI anazembea kwenye kazi yake, je, yule raia wa kawaida itakuwaje sasa? Hili ni jambo ambalo kama Wakenya hatuwezi kubali. Sasa hivi unakuta kwamba kila mtu ameangazia kifo cha Kenei ambavyo ndivyo inatakana iwe, kwa sababu kifo cha Mkenya mmoja inatakana kiwe ni kidonda kwa Kenya nzima. Lakini mbona huyu wakili Hillary ambaye mimi mwenyewe alikuwa wakili wangu binafsi, hakuna jambo ama umuhimu ambao unaangaziwa kwenye hii kesi. Sisi tungependa kama DCI wa Kakamega ameshindwa kazi, wamtoe walete DCI mwingine, maanake hili ni jambo la usalama. Je, ikiwa wakili anatendewa hivi alafu inawachwa hivi, mimi nina wasiwasi wale watu wangu ambao nawakilisha kesho wakipatwa na jambo kama hili itakuwaje kwao? Kwa hivyo mimi yangu ni kuwapa kama solidarity kwa mawakili wote, lakini ningependa hili jambo DCI walifanyie kazi vilivyo, tujue ukweli uko wapi. Maanake huyu kijana alikuwa ni kijana mdogo sana, miaka 35 ndio alikuwa ameanza maisha, na unajua kutrain wakili mmoja ni gharama kubwa, tena ni kujitolea sana. Haifai bana mtu kama huyu ambaye anauawa hivi hivi alafu nini mambo inapotea hivi. Kwa hivyo poleni watu wa Kakamega, sasa hivi tumepoteza wakili, lakini tuzidi kuwapa mawakili nguvu, wasife moyo, wajue kwamba tunaungana nao hata wakipigania haki za Wakenya wote. Naam.
Asante sana. Kwa hivyo ni baadhi ya kauli za wale mawakili katika eneo hili la Kakamega, wanasema hawataweza kutoa huduma juma nzima, wakitaka haki iweze kutolewa na wanataka kujua ni nani aliyekuwa nyuma ya kifo cha wakili Hillary ambaye aliuawa kinyama, gari lake kuibiwa, lakini kwa bahati nzuri limeweza kupatikana na maafisa wa polisi wanadaiwa kuzembea katika ule uchunguzi wao. Watakuwa wanafuatilia kwa kina na tutawajuza mengi zaidi katika habari zijazo.
Bila shaka tunatumai kwamba maswali hayo mengi yatapata